Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Sallam SK. Huyu ni meneja wa Diamond Platnumz. Sallam SK bwana, yeye kaja na kitu chake hapa na nikaona pia nikusogezee mwanafamilia wa Together Online uweze pia kusanuka na kitu gani ambacho kinaendelea kuzungumziwa huko kwenye mitandao ya kijamii, vituko vituko vya hapa na pale, tafiti tafiti ambazo za uongo na kweli, watu wanazidi kuja nazo. So hapa Sallam SK ameweza naye bwana kuona wacha awape mashabiki zake kupitia akaunti yake ya Snapchat huko ameweza kuweka ujumbe huu. Ni tafiti ambayo ilifanywa na watu huko nje ya nchi huko. Sasa Sallam SK inaonekana huu tafiti amependa majibu yake. Tafiti inasema hivi: watu wanaokutana kimwili na wapenzi wao mara 4 au zaidi kwa wiki wanaongoza kwa kutengeneza fedha nyingi sana kuliko wale ambao hawafanyi hivyo. Sasa kiukweli comment za waja zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho huyu Sallam SK ameweza kukiandika, kila mmoja akijaribu kuelezea lake kutokana na huu utafiti wa Sallam SK ambao kaweza kuleta. Sasa wacha hapa nikusomee hapa comment za watu. Huyu akaja akasema, ndo maana mimi sina hela kwa sababu kwamba wewe umefanya nimeshindwa, wewe umenifanya nimeshindwa hata kucomment kwa sababu kwamba hela utaipata wapi mkuu, kwa sababu kwamba ni hatari. Mimi mwenyewe mtu wangu nikiongea naye tu nachoka leo kufanya kwamba mimi mwenyewe mtu wangu nikiongea naye tu nachoka leo kufanya hivyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unamnyima hela mwenzako huyo, kwa sababu kwamba utakoma, mimi sitoi pesa bwana, apambane na hali yake tu. Huyu akaja akasema muongo wewe Sallam SK. Loji 15,000, chipsi kuku 6,000, dem umpe 20,000, mimi nabaki na 5,000. Hiyo pesa nitaipata wapi kila siku? So huyu hapa yeye anaongelea wale ambao wanaenda kutana na wenza wao lakini kibiashara zaidi. So anasema kwamba lodge 15,000, chips 6,000, chips kuku 6,000, na yeye umpe 20,000. Manake jumla hapa inakuwa ni 35,000, 40,000, 35,000, 41,000, 46,000. Kwa maana yake ni kama 50 kwa siku. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wale dada zangu wa Sinzamori na Afrika sana ni mabilionea na hatujui jamani. Yakaja akasema ndo maana kwenye uraisi hauwezi kupitishwa kama hujaoa au kuolewa. Yakaja pia akasema kwamba kwa hiyo Mo ukuta anaweka mara 7 eti kwamba unakuta anaweka mara 7 zote kwa wiki. Huyo akaja akasema kwamba mbona kama mnatu inspire na sisi tuanze. So huyu hapa yeye anaamini kama Mo ni tajiri sana, na utafiti wa Sallam SK anasema mtu kuwa ana pesa mpaka ufanye hivyo. Kwa hiyo hapa anadai kwamba Mo waga anafanya zote siku 7 za wiki. Huyo akaja akasema kumbe ndo maana upande ule wa WCB ni kupiga miti na mimba kila siku, watoto wanazaliwa kuongeza dunia. Kumbe manager anaamini katika hilo swala. Huyo akaja akasema watu tunahangaika hivi, kumbe tendo la ndoa linatengeneza fedha. Watu jamani, hapa ameanza kugeuza baada eti kumbe tendo la ndoa linatengeneza fedha. Sasa kwamba mimi mwenyewe huwa nafanya mara 10 kwa wiki, mbona hata sina hela? Huyu akaja akasema kwamba wakali wa show mwezi mzima si watakuwa mabilionea sasa. Huyu akaja akasema hebu ngoja kwanza jamani, mapenzi na pesa vinaingiliana wapi na wapi? Mbona mimi sioni sijakwichikwichi mwaka sasa, so sitengenezi hela au? Huyu akaja pia akasema da, watu tunahangaika na vibarua, kumbe solution ni kuweka tu. Kwa sababu kwamba kweli kabisa sio uongo, mimi naamini hilo. Kwa sababu kwamba kwa mnatushaurije labda. Huyu akaja akasema huo ni uongo. Akaja akasema so mnaturuhusu tufanye sana ndo tutapata hela.
Kwa sababu kwamba sasa si mpaka uwe na kitega uchumi jamani, au unatengenezea chumbani. Kwa sababu kwamba sijui ni mtagi hapa Harmonize. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa, kwa sababu kwamba wewe ni mgeni tu, wewe ni mgeni, wewe ni mgeni tu, love making and love bro, concentrate in the music industry sonny, you don't have a piece in this plate. Okay. Mwingine akaja sasa kwamba mimi ningekuwa bilionea sababu napiga chini kila siku. Sasa kwamba anazeka vibaya huyu mzee. Akaja akasema kwamba tu hii ni nini hiki? Mwingine akaja akasema kwamba Tanzania inaongoza kwa utapeli wa mapenzi. Kwa sababu kwamba tafiti zake za uongo huyo. Kwa sababu kwamba mwamba huyu hapa. Kwa sababu kwamba hii jamani mbona hamsemi? Yakaja akasema jamani ye Harmonize kafikiwa. Yakaja pia akasema kwamba sawa mtafiti wetu wa Buza. Sasa kwamba siwezi kueleza jinsi unavyonifanya nijisikie kwa sasa, furaha iliyo ndani yangu haielezeki. Nimetengeneza zaidi ya dola 32,000 kwa wiki mbili zilizopita. Yakaja akasema ulikuwa unafanya mapenzi sana au? Pia akasema kwamba du, kwa madai hayo. Yakaja akasema kwamba kahawa tamu za afya karibuni. Okay. Kwa sababu kwamba nasemaje, kumbe ndo maana sina pesa. Huyu hapa anasema kumbe ndo maana sina pesa. Yakaja akasema ha, kwa sababu kwamba huo ni uongo, uongo mpaka uongo tena. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, lakini kwa sababu kwamba si mzee huyu jamani anashauri nini hiki? Kwa sababu kwamba naanza kuanzia leo. Kwa sababu kwamba huo ni uongo mtupu. Akaja akasema huo ni uongo. Kwa sababu kwamba halafu ni kweli mno. Yakaja pia akasema kwamba hutoboi brother. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.